Mwenyekiti wa Bodi ya Haki Rasilimali, Mkurugenzi mtendaji wa Haki Rasilimali, makamishna kutoka Wizara ya Madini, ndugu washiriki, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Haki Rasilimali kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuwa sehemu ya jukwaa hili. Nafahamu kwamba sisi Wizara ya Madini ni kati ya wadau, na hivyo mlitumia nafasi hiyo kunialika kushiriki nanyi. Na nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwaombeni radhi kama nitakuwa nimeharibu ratiba zenu, kwa sababu shughuli za bunge leo zimekwenda katika muda ambao haukutegemewa. Tumemaliza saa 10 jioni na ilipaswa tumalize saa 7. Kwa hiyo kama kwa namna yoyote ile nimeathiri ratiba yenu, naomba mniwie radhi, haikuwa makusudi yangu. Lakini kikubwa tu ni kwamba nimefurahi kujumuika nanyi siku ya leo, lakini pia naamini wataalamu wangu walikuwa nanyi kuanzia jana na leo, na wamenipa mlisho nyuma juu ya kile ambacho kimefanyika katika siku hizi mbili. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wote. Naona kuna minong'ono, feedback Sijui kama ni Kiswahili sahihi, ni mrejesho Basi naomba mniwe radhi Waswahili. Mrejesho, mimi nimetafsiri kama ilivyo Naomba radhi sana. Lakini kikubwa bila kuchukua muda wenu mwingi sana, kwa sababu pia nina jukumu lingine. Cha kwanza nataka nichukue fursa hii kuwashukuru Haki Rasilimali kwa kuandaa jukwaa hili ambalo naamini nimepata nafasi ya kujadiliana mambo ya msingi yahusianayo na masuala ya uziduaji, na hasa katika sekta hizi mbili ya nishati na madini. Lakini pia naamini naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa kujitambulisha kwenu, kwa sababu najua wengine ndio tunaonana mara ya kwanza tangu uteuzi wangu. Lakini la pili, mniruhusu kwa dakika chache niseme ambacho kinaendelea kwenye sekta ya madini. Inawezekana watu wakawa wanasikia, lakini leo mnaweza mkaisikia from the horse's mouth. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa alionipa ya kuniteua kuwa waziri wa madini. Baada ya uteuzi wangu, niliangalia sekta ya madini, nikaangalia sera yetu ya madini ya mwaka 2009, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM na maelekezo ya viongozi wakuu wakiwemo Mheshimiwa Rais. Katika mjumuiko wa mambo yote hayo, pale wizarani kwa pamoja na wenzangu tukaja na jambo linaitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Maana yake ni kwamba tumejiwekea malengo ikifika mwaka 2030 nchi yetu ya Tanzania kupitia sekta ya madini tuwe tumefanya utafiti wa kina wa madini tulionayo kufika 50% kutoka 16% tulionayo hivi sasa. Na ndio maana tukajiwekea malengo ya 2030. Najua ni mkakati ambao uko, mtu mwingine anaweza akaona uko over ambitious, lakini lazima apatikanike mtu wa kufanya. Ninyi wote ni mashahidi. Moja kati ya changamoto kubwa tulionayo ni kutokuwa na taarifa sahihi ya madini tulionayo. Na hii ndio imekuwa changamoto kubwa, na wadau wengi wamekuwa wakisema jambo hili. Kwa sisi tukaona sehemu ya kwanza kuanzia tuanzie hapo, na njia pekee ni kuipa nguvu GST ili waweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria kwa nguvu zaidi kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha kanzidata yetu kupitia utafiti huu wa geoscience ili mwisho wa siku tuweze kuiboresha na kuimarisha kanzidata yetu na pia tuweze kuwaongoza wadau wa sekta ya madini vizuri. Najua mlioko hapa wengi ni wataalamu, mtanisaidia. Nchi yetu tumeigawa katika QDS 322, zile quarter degree sheet ziko 322, na QDS moja ina urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54, na hivyo zinatengeneza eneo la kilomita za mraba 2916 ambao ni sawasawa na ekari 720,252. Hizi tunazo 322. Tumefanikiwa kufanya low resolution kwa maana ya utafiti mwaka 1978 mpaka 79 kwa 100%. Lakini vile vile tumefanikiwa kufanya geological mapping kwa 97%. Lakini bado hatujafanya utafiti wa kina kwa maana ya high resolution airborne geophysical survey. Tumefanya 16% tu katika QDS zote 322 tulizonazo. Kwa kama wizara tukasema lazima tuweke mikakati kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kina kulifikia eneo kubwa zaidi. Kama katika eneo dogo lilofanywa utafiti wa kina, sekta ya madini imekuwa na mchango kwa mwaka wa fedha uliopita wa mauzo ya bidhaa nje ya nchi, kwa maana mauzo ya madini nje ya nchi kwa mwaka wa fedha uliopita yamefikia kiasi cha shilingi cha dola bilioni 3.3, sawa na 56% ya mauzo yote ya bidhaa nje ya nchi. Kama kwa eneo letu hili dogo, sekta ya madini, serikali kuu imekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678. Kama katika udogo huu wa eneo ambalo limefanyia utafiti wa kina, tumefanikiwa katika mwaka wa fedha uliopita mapato ya kodi ya ndani kiasi kilichokusanywa ni shilingi trilioni 2, sawa na 15% ya mapato yote ya kodi ya ndani. Kama katika udogo huu wa eneo ambalo limefanyia utafiti wa kina, biashara ya madini mwaka wa fedha uliopita, kwa maana fedha zilizozunguka katika masoko yetu 42 na vituo vya kununua madini 93, ni shilingi trilioni 1 na bilioni 600. Sasa tukasema kumbe tukiongeza nguvu zaidi kwenye eneo la utafiti, tukaongeza maeneo na uzalishaji ukafanyika wa madini, nchi yetu ina uwezo wa kupiga hatua zaidi, na uchumi huu wa madini ukasaidia sana kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ndio tukaja na jambo ambalo linaitwa hiyo Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Nianze na kwenye maisha. Kwa nini madini ni maisha? Tumesema hivi makusudi kabisa kwa sababu ni ukweli ulio dhahiri kwamba maisha yetu hivi sasa, huwezi kuzungumza maisha ya Mtanzania ambayo hawezi kuhusiana moja kwa moja na sekta ya madini. Tunaamini tukifanikiwa kufuata taratibu zote za kufanya exploration, kwa maana ya hatua ya kwanza ya upigaji wa picha kutumia hiyo high resolution airborne geophysical survey, lakini vile tukafanya geokemia, lakini vile tukaenda katika exploration na hatua zingine. Tunaamini katika hatua hizo tunao uwezo wa kubaini miamba yenye maji ya kutosha tu. Taarifa zetu zitatumiwa na Wizara ya Maji kwa ajili ya uchimbaji wa visima virefu kuwasaidia Watanzania kupata maji safi na salama. Na hapo ndio inaingia dhana kwamba madini haya ni maisha. Lakini Wizara ya Kilimo katika mwaka huu wa fedha wana mpango wa kuchimba mabwawa 100 ili wawe na uwezo wa kuhifadhi lita bilioni 900. Na lengo kubwa ni kumfanya mkulima wa Tanzania aweze kulima kupitia kilimo cha umwagiliaji. Hivi sasa na wenyewe wanakiri katika Wizara ya Kilimo ya kwamba irrigation schemes tulizonazo haziqualify kuitwa jina hilo kwa sababu ni sawasawa tu na mifereji iliyopo ambayo inapitisha maji kipindi cha mvua. Ili uwe na proper irrigation scheme, lazima uwe na uwezo wa kumwagilia mwaka wote, muda wote wa mwaka pasipo kutegemea mvua. Kwa Wizara ya Kilimo wameweka lengo lao hilo kubwa la uchimbaji wa mabwawa 100. Sisi tunaamini Wizara ya Madini itakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutoa taarifa sahihi kwa Wizara ya Kilimo juu ya maeneo gani wanaweza wakachimba mabwawa na kupata maji, ili mwisho wa siku tusaidie wakulima wetu kulima kwa tija, lakini vile vile tuongeze self sufficiency ratio ya nchi, lakini vile vile wakulima wetu wakiweza kulima zaidi ya mara mbili katika msimu, maana yake pia itawasaidia kuwa na ziada na kuweza kuuza mpaka nje ya nchi na kuboresha maisha yao. Tunaamini hayo yote watayapata kupitia Wizara ya Madini. Nchi yetu ya Tanzania imegawanywa katika kanda 7 za ekolojia ya kilimo. Moja ya kanda ni kanda nyanda za juu kusini ambayo imeathiriwa sana na tindikali. Na njia pekee ya kuitibu tindikali katika ardhi ni kupitia chokaa kilimo, ambao tunaamini sisi tutakuwa tuna nafasi kubwa ya kuweza kuwaonesha wenzetu ni wapi madini haya yanaweza kupatikana, na tukaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu. Zaidi ya hekta 3,700,000 zimeathiriwa na chumvi katika nchi yetu ya Tanzania. Na njia pekee ya kutibu ardhi katika mazingira hayo ni kutumia madini ya jasi, ambapo sisi pia kama Wizara ya Madini tutakuwa tuna nafasi ya kuweza kusaidia ukuaji wa sekta nyingine, hasa sekta ya kilimo. Tunafahamu nchi yetu inaagiza mbolea zaidi ya tani 350,000 kila mwaka na tunatumia fedha za kigeni. Lakini mbolea nyingi ambazo zinaagizwa ni mbolea ya kupandia na ya kukuzia, ambayo ni DAP, NPK na urea. DAP inatengenezwa kutokana na phosphorus ambayo tuna uwezo kuibaini kupitia viashiria kwenye hii miamba. NPK ni nitrogen, phosphorus na potassium, ambao una uwezo pia wa kupata kupitia katika miamba ambayo tutakuwa tumeifanyia utafiti. Lakini urea inatengenezwa kwa gesi itokanayo na makaa ya mawe ambayo tunayo ya kutosha. Na ndio maana tunasema sisi hapa tunaona kabisa kwamba madini ni maisha ya Mtanzania. Kwa muktadha huo, ukiwa una uwezo wa kuwa na taarifa hizo sahihi, ni rahisi kuweza kuvutia viwanda vikubwa vya mbolea vikaja kujenga viwanda vya mbolea hapa nchini, Watanzania wakapata ajira, serikali ikapata kodi na tozo na ushuru mbalimbali, lakini wakulima wa Tanzania wakapata mbolea kwa wakati, wakalima, wakaongeza tija, uzalishaji ukaongezeka, maisha ya Mtanzania yakabadilika. Haya yanaweza kufanyika kupitia sekta yetu hii ya madini. Sambamba na hiyo, kwenye afya tunafahamu wote matumizi ya MRI ni makubwa sana hivi sasa, na gesi kubwa inayotumika ni gesi ya helium. Na Tanzania tumepata nafasi hiyo ya Mwenyezi Mungu ametujalia. Leo katika bonde la Rukwa, kampuni ya Noble Helium hivi sasa wana wiki mbili hivi sasa wameshashusha rigi chini wakifanya utafiti kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kukaa muda mrefu sana, wameanza kuchoronga. Na hata juzi nilikuwa nawasiliana nao, wananiambia kama itakwenda hivyo inavyokwenda, Tanzania inayo nafasi kubwa sana ya kujiweka kwenye ramani ya uso wa dunia, kuwa kati ya sehemu chache ambako gesi ya helium inapatikana kwa wingi mkubwa sana. Tunaamini hayo yote yakitokea na kufanyika, sekta ya madini itakwenda pia kuziboresha sekta zingine na kugusa maisha ya Watanzania moja kwa moja. Na hapa ndipo ilipoingia maana ya madini ni maisha. Kwenye utajiri, ninyi wote mnafahamu utajiri kwenye sekta ya madini ni taarifa. Taarifa ndio utajiri wetu. Makampuni yote makubwa hayo yaliyokuja walifanya exploration Baada ya kupata ile geological report ndo wanaipeleka Toronto Stock Exchange, New York Stock Exchange na Australia Stock Exchange kwa ajili ya kuweza kupata mitaji. Kwa kumbe hapa jambo kubwa ni taarifa. Tunazipataje? Lazima tuwekeze katika kufanya utafiti na hatua zinginezo kupelekea kuweza kubaini viashiria na madini tulionayo. Kumekuwepo kuna dhana potofu ya kwamba sekta hii huwa inahusishwa muda mwingine na mambo ya kishirikina na ushetani shetani hivi, kwa sababu tu ya imekuwa ni mazoea. Kuna watu wao wanakwenda kwa waganga mpaka kupiga ramli kujua madini yako wapi, na wengine unfortunately unakuta wamefika mpaka level za juu kabisa za elimu, lakini bado anaamini kwamba akienda kwa mganga anaweza akafahamu kwa urahisi zaidi madini yako wapi. Ni ukweli, ninyi mpo kwenye site mnafahamu, ni ukweli. Na muda mwingine hutokea ya kwamba mchimbaji mdogo amekutana na mwamba kwa sababu hana taarifa, kumbe mwamba wenyewe huo una urefu wa hapa. Amechimba mara ya kwanza kapata, akaona hapa ndo sehemu yenyewe, anakwenda kukopa benki, anaweka rehani vitu vyake, anakuja kuendelea hapa na shughuli ni vumbi tu, anakutana mpaka mwisho, mtaji unakata, benki wako shingoni, nyumba inauzwa. Akianza kuongea peke yake barabarani, watu wanasema sekta hii ina majini, sekta hii ina ushetani na ushirikina. Ndugu zangu, lazima tukubaliane, madini ni sayansi, hatuwezi kukwepa hilo. Na sisi tuliopewa dhamana kuongoza lazima tuwe kweli wawashaji tochi wa kweli kwenye kiza, tuwaongoze Watanzania wapite njia sahihi. Na moja kati ya njia sahihi ni kupitia kupata taarifa za kina juu ya nini kilichomo chini ya ardhi. Hiyo ndio tutakuwa tumewasaidia wachimbaji wetu wa nchini Tanzania. Na ndio maana tunaamini kwamba utajiri wetu upo kwenye taarifa, na tukifanikiwa tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ninyi nyote mnafahamu ya kwamba dunia hivi sasa inahama kutoka katika matumizi ya nishati ambayo inaleta uchafuzi wa hali ya hewa na hewa ya ukaa kwenda kwenye nishati safi. Transition ya kutoka katika fossil fuels kwenda kwenye low carbon energy. Decarbonization of the world ndio ambayo inafanyika hivi sasa. Sisi kama Tanzania hatuwezi kuendelea kubaki kuwa watazamaji tena. Mwenyezi Mungu ametujalia tunayo madini mkakati: nickel, cobalt, manganese, vanadium, lithium tunazo. Kwa ukubwa gani, kiwango gani? Ndio tukasema lazima na sisi tujiandae. Tujiandae kushiriki uchumi mkubwa wa kidunia. Mahitaji ya critical minerals leo duniani ni tani milioni 10. Ikifika mwaka 2050 mahitaji yatakuwa ni tani milioni 150. Tanzania iko wapi kwenye uchumi huu? Ndio maana tumeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanufaike na uchumi huu mkubwa unaokuja wa kidunia. Na mojawapo ni kupitia hizi tafiti ambazo tutazifanya ili Watanzania waweze kunufaika na fursa hizi kubwa. Tunaamini kupitia mikakati yetu tuliyoiweka tutafanikiwa, na ndio kauli mbiu yetu pale wizarani. Hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Ukijitolea, ukilisimamia, tunaamini inawezekana. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa hafla ya kuzindua mitambo ya kuchoronga kwa ajili ya wachimbaji wadogo iliyotolewa na STAMICO, alisema mwenyewe kwa kauli yake na kutuunga mkono kwenye jambo hili kubwa ambalo naamini litakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Na mimi niwaombe wadau wote mlioko hapa, hii ni safari ambayo sio safari ya mtu mmoja, inakwenda kugusa maisha yetu wote. Tushirikiane kwa pamoja, wenye mawazo, wenye ushauri wa namna bora ya utekelezaji, tuweze kufikia malengo. Na tunaamini wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo, wote watanufaika na taarifa hizi, na mwisho wa siku uchumi wa nchi yetu utakuwa na kukua zaidi.
Mimi bado naona sekta ya madini inao mchango mkubwa sana kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa letu kuliko inavyofanya hivi sasa. Tuna uwezo wa kufanya zaidi kuliko ambavyo tunafanya hivi sasa. Na hii haiwezi kuwa ni jambo la mtu mmoja, ni jambo la sisi sote. La pili, kwa kumalizia, nimesikia hoja imesemwa, ingawaje wengine mtatuandikia, mtatuletea, lakini pia ya ushiriki wa Watanzania kwenye uchumi wa madini. Ninyi ni mashahidi. Kabla ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017 na mengine yaliyofuatia, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya ushiriki wa Watanzania kwenye uchumi huu mkubwa wa madini. Na kwa sababu moja kubwa ilikuwepo ambayo lazima tukiri, wenzetu wanaokuja kufungua migodi mikubwa pia wako na standards zao katika utoaji wa huduma, katika usambazaji wa bidhaa, ambazo lazima na sisi tuanze kuiandaa private sector yetu iwe na vigezo hivyo. Sisi tulifanya mabadiliko ya sheria ya serikali. Kifungu namba 105 cha sheria ya madini sura ya 123 kimezungumza vizuri juu ya CSR na local content. Lakini nimeanza kuona mwanga hivi sasa. Nimeanza kuona mwanga hivi sasa, Watanzania wameanza kushiriki na unaanza kuyaona matokeo. Hivi sasa tunazo kampuni chache ambazo zimepata nafasi ya kutoa huduma na unaanza kuona mchango wao ulivyokuwa mkubwa katika kuikuza sekta yetu hii na kutengeneza ajira na vile vile lakini kuongeza ujuzi kwa Watanzania. Hivi sasa nimedhamiria kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu nitakutana na watu wa huduma wote nchi nzima. Tutakaa tutajadiliana namna bora ya kuendelea kuwasaidia Watanzania wengi zaidi washiriki kwenye uchumi huu. Shida ambayo naiona tu kubwa ni sijui ni hulka au sijui ni nini, Watanzania sisi wenyewe kwa wenyewe, yaani badala ya kuwa sehemu ya kusaidiana watu wanavutana nyuma. Nimeingia Pale Wizarani sina hata siku nyingi, message kila mtu anamnyoshea mwenzake kidole mbaya. Sasa unakaa unajiuliza, hii unaijengaje private sector ya namna hii? Ndio maana nataka nikutane nao, nataka niwaambie hii keki ni kubwa sana, tukae tusaidiane. Aliyepata nafasi amvute na mwenzake, na nitatengeneza utaratibu migodi yote huwa wanatuletea procurement plan yao ya mwaka mzima, lakini ziko baadhi ya bidhaa ambazo bado wanazisource nje ya nchi kwa sababu sisi hatuna uwezo. Lakini tukishakuwa na procurement plan ni rahisi kuwaambia hata taasisi zetu za fedha wawezeshe Watanzania zizalishwe nchini, fedha isitoke nyingi zaidi kwenda nje ya nchi, ibaki kuwanufaisha Watanzania, na ninyi muwe washirika wakubwa wa hii sekta, na tuone maisha yenu yanabadilika kupitia sekta hii. Hiyo ndio dhamira yangu kubwa, na hiyo nitalifanya kabisa kwa dhati kabisa. Natamani kuwaona players wanakuwa wengi, sio kila siku majina yale yale, watu wale wale. Lazima kila mmoja ushiriki huu uchumi. Kwa mfano, nimeshamwambia Ako anayesupply vyakula migodini. Mimi nimeongea na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Wizara ya Kilimo wanachimba visima 68,000. Tumeongea katika utaratibu wao wakianza utekelezaji, waniruhusu mimi ni identify makundi ya wananchi wanaozunguka migodi, tukawachimbie wale visima na tuwekee zile irrigation kit za hekta 2.5, walime nyanya, walime huo mchicha, walime matunda yote ambayo migodi anahitaji, alafu ako achukue kwa wachimbaji apeleke mgodini, ili hao wachimbaji walioko wanaozunguka, hao wananchi wanaozunguka migodi waone matokeo yale ya migodi yao kuwa katika maeneo yao moja kwa moja. Hii inakuwa ni njia rahisi. Kwa tutafanya hivyo katika maeneo mengine pia. Pale hivi sasa katika eneo letu la Buzwagi pale Kahama kwenye Special Economic Zone wako wenzetu wa Tanzania ambao hivi sasa wameanza kuzalisha Conveyor belts za kupeleka katika migodi ya Bulyanhulu na maeneo mengine, na kwa sababu tu mahitaji yalionekanika ni makubwa, wakaungana na watu kutoka South Africa, wametengeneza hivi sasa hawachukui tena South Africa, wanachukulia Kahama. Sasa nilitamani hizi ziwe nyingi na wakushiriki ninyi wa Tanzania. Sasa nichukue fursa hii pia niseme na sisi wa Tanzania tupunguze hulka ya kuvutana nyuma, tufanye kazi hii kwa pamoja. Wivu, husuda, chuki, fitina hazitujengi. Tutafanya watu wengine wanufaike, sisi tutabaki hivyo hivyo kila siku tuna mark time. Lakini vile vile pia kuijenga sekta binafsi imara. Kwa ndugu zangu, katika local content hilo nataka niwahakikishie kabisa ni moja kati ya eneo kubwa ambalo nitalipa kipaumbele. Ndugu zangu, najua ninayo mengi ya kusema, lakini pia nina ratiba nyingine. Nimalize hotuba yangu kwa kuambia tu kwamba Wizara ya Madini, sisi tutakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini vile vile tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili kuruhusu mitaji mingi kutoka nje kuja kuwekeza kwa manufaa ya ukuaji wa sekta ya madini. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nashukuru sana.